Moja kwa moja kutoka katika jiji la Arusha nikikuletea taarifa za yale maonesho makubwa ya vyuo vikuu vya kimataifa yanayoendelea hapa katika hoteli ya Four Point hapa jijini Arusha. Maonesho ambayo yalianzia Zanzibar, yakaendelea Dar es Salaam na sasa yako Arusha, lakini yataendelea kule Kahama. Leo hii tumeshuhudia mamia kwa mamia ya wazazi, walezi na wanafunzi kutoka katika jiji hili na mikoa ya jirani wakipata huduma ya moja kwa moja kutoka kwa wawakilishi zaidi ya vyuo 20 kutoka duniani kote. Na moja kati ya huduma kubwa ambayo wameipata ni huduma ya udahili wa papo kwa hapo.
Katika mkoa wa Arusha ni wale vijana ambao na mabinti ambao labda amemaliza kidato cha 4 ama amemaliza kidato cha 6 na amepata matokeo yake, ama amemaliza diploma na amepata matokeo yake, ama anategemea kumaliza either diploma ama degree, ila ana uhitaji wa kupata chuo bora nje ya nchi. Kwa hiyo tunatoa udahili wa papo kwa hapo. Yaani kwa kifupi, mwanafunzi anayekuja humu ndani, admission za chuo kikuu ndani ya dakika 15 zinaanza kutoka. Within 24 hours wanafunzi wa Arusha watapata admission.
Wazazi, walezi na wanafunzi ambao wamehudhuria katika maonesho haya, pamoja na kuishukuru sana Global Education Link kwa fursa hii muhimu, lakini wameelezea kuridhishwa kwao na huduma ambazo wamezipata hapa.
Mimi nimekuwa mnufaika baada ya kuhudhuria warsha hii hapa. Nimekutana na vyuo vingi vya nje vilivyoko Marekani, India, China, na nikapata msaada na maelekezo ya kina kuhusiana na huduma za kielimu zinazotolewa huko na namna ya kuzipata na namna ya kufika, na nikabahatika kupata scholarship ya 100% kusoma Masters of Chemistry in SRM University in India.
Kusema ukweli, nimeridhika na huduma nilopewa kuanzia elimu, kuanzia chaguzi nilizopewa kuhusu sehemu ya kusoma, gharama na vitu vyote ambavyo vitahusika mpaka kufanikisha swala zima la mimi kusoma na kuhitimu.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link, Abdul Malik Molel, anasema kwamba lengo la kampuni yake katika kuyafanya haya yote ni kusaidia jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha ya kwamba vijana wa Kitanzania wanapata elimu iliyo bora na hatimaye kuwa chachu ya maendeleo ya kiuchumi ya taifa hili la Tanzania.
Lengo kubwa letu wa Tanzania ni kwamba wakati Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa anaendelea kuifungua nchi kwenye uwekezaji wa viwanda, kwenye uwekezaji technology, kwenye uwekezaji upande wa nishati, kwenye uwekezaji upande wa kilimo, kwenye uwekezaji upande wa afya, kwenye uwekezaji upande wa elimu, nini sisi vijana tunachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha tunajiandaa katika rasilimali watu. Na kwenye upande wa dira ya taifa 2025 to 2050, kwani nini kilichopo? Ni kuangalia vijana ndio peke yake tunaotarajiwa sasa hivi kuhakikisha kuchukua fursa ambazo zimefunguliwa katika dira hii, lakini fursa zilizofunguliwa katika nchi hii, ili tuweze kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unaendelea kukua na kuwa ni competitive katika nchi nyingi za bara la Afrika na hasa hizi nchi zinazotuzunguka katika upande wa SADC. Kwa hiyo Global Education Link itaendelea kuunga mkono na kushirikiana na kuunga mkono jitihada za serikali katika moja kubwa kuandaa rasilimali watu ili waweze kuwa kuleta uchumi katika nchi yetu.
Hapa ni bampa kwa bampa. Maonesho haya yamemalizika hapa Arusha leo hii, lakini tunaelekea Kahama na huko moto utawaka tena. Takribani vyuo vya kimataifa 20 vitakuwepo kule. Wewe mkazi wa Kahama na maeneo yote ya jirani, hakikisha haukosi nafasi hii. Mimi ni Daudi Aidan.